Nivaa mkanda Swaiba.
Hamna shida.
Ndo tunaanza safari.
Sema nimegundua Mungu akupi vyote. Mungu akupatia kuona mbali, kakupatia gari eti kakunyima hela ya kununua mishikaki.
Ngoja niweke kwa ajili ya kuona mbali.
Ona, na kitu cha kuchangia kwenye hii safari yetu.
Yaani Swaiba, yani kuchangia ni mafuta.
Ah.
Yani sio mishikaki.
Mishikaki ya uli.
Sio siri, kula nitakula lakini kuchangia ni mafuta.
Ila hii tunakula na yenyewe na masharti yake.
Kwamba
Unakula kwa vitendawili na kwa kuchapa vitendawili ndo unakula.
ila Swaiba.
Unaambia chabuli hapa mjini ni kumeza mate tu na salamu.
Aha.
Eh.
Hebu nani?
Haya, swali la kwanza. Wamemtania akajinyonga.
Ah, jamani. Hata kuwa muhehe tu, nani muhehe huyo?
Sio muhehe, wahehe.
Eh?
Wahehe umekosea nakula mshikaki mwenyewe. Wahehe, edi muhehe, wa.
Kwenda kwa nianze na wa.
Ya wahehe. Methali ya pili. Hawa. Amekunywa
Sasa yani ungeacha kutafuna ukaniambia nijibu.
haya. Amekunywa kiduchu akalewa kama mpumbavu. Mi vitendawili vyangu kama una akili we.
Amekunywa nyagi, itakuwa nyagi hiyo.
Nani umekosa mshikaki. Ulanzi.
Yaani Swaiba.
Umekosa mshikaki kipumbavu.
Yaani kama una lengo la kunyima mshikaki ungeniambia.
Meza
Sio mtu mzima anapigishwa vitendawili kama mtoto mdogo.
upakie sasa.
Anipe kingine nione.
Okay. Okay. Ameenda ukweni akaya
Wewe itakuwa ni muhehe tu.
Mbwa alikula mbwa. Mbwa maana yake.
Sasa si ndo yani kaenda ukweni huyo muhehe kalichwa mbwa.
Umekosa. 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 Okay. Ni wafupi kama wapale. Ukikosa na hiyo ukipata unakula.
Wafupi kama wapale. Aya, wahehe.
Muhehe.
Hata mbona kama pale nilisema muhehe ukasema ni wahehe. Sasa hivi nimesema wahehe unasema ni muhehe.
Muhehe. Ndio kaa vizuri muhehe. Yaani umekosea kipumbavu kweli. Haya.
Swaiba, hebu acha utani bwana, tule bwana.
Okay. Wamemwangalia kidogo hivi kajinyonga. Wamemwangalia kidogo kajinyonga.
Si muhehe ulisema?
Wahehe! Wahehe ndio anapenda kujinyonga. Maswali yangu ya mitego.
Sio mitego, ni uchoyo.
Okay, sawa.
Yani hapo sio, hakuna mtego.
Basi tu
Sababu kama nimesema muhehe unasema wahehe. Nimesema wahehe unasema muhehe. Si ni uchoyo?
naona umepata hasira, tuondoke. Tuondoke, una hasira za karibu.
Tunaenda wapi?
Tuondoke, una hasira za karibu.
Ninakuza tunaenda wapi?
Siwazunguka, unampeleka kwangu. Unampeleka kwangu.
Ungeweka hiyo mishikaki hapo chini upande kufikishe.
Ah, nipate mshikaki.
We, ungeweka hapo mishikaki chini uikanyage.
Ah, bana usikasirike bana.
Yaani basi nafikiri nimekasirika Swaiba, najichekea.
Ah ah.
Nimesema hivi. Mishikaki kwa mingapi hapo?
Yabakia mitano.
Haya, kanyaga hii miwili huku miwili. Itakuwa mmoja unautafuna.
Sasa ngoja kutania hapo kwa hata niongelea ni historia ya Magic Builders na nini.
Ya nini?
Ya Jumapili kuna semina ya mafundi Jumapili Magic Builders bwana Iringa.
Aha.
Ukumbi si hapa kabisa, niliandika hapa.
Wapi?
Masiti Grand Hall Gangilonga.
Ah, sawa, shuka panda mishikaki.
Kutakuwepo na nimekwambia kutakuwepo na semina ya mafundi wote.
Nimeshajua. Iringa.
Magic Builders wanaenda peko, mafundi wote wawepo. Zawadi zitakuwepo za kutosha, watu watakula kama wapumbavu, watapata chochote kitu, hamnaga semina ya bure.
Aha. Okay. Sawa.
Ndio tu nitangaze tuondoke.
Wapi?
Nipeleke kwangu bwana, mimi nishachoka bwana.
Ndio nimesema hivi Swaiba, imebaki mishikaki mingapi?
Mitatu saizi.
Sasa wewe mpaka sasa hivi unaonekana huna mchango wote kwenye hili gari. Yaani humjali hata dereva.
Simekupigisha story hadi unacheka wewe, mimi si mtu wa vichekesho.
Kwa hiyo
Mbona umeenjoy kwa story zangu tamu?
na enjoy. Ona hiyo roki hapo, sawa.
Sawa.
Ungeivuta hivi kidogo uone maajabu ya wazungu.
Najikuta nje.
Au unaijua hiyo?
Nitajikuta nje.
Unaijua?
Nitateleza kama mpumbavu.
Haya, kama hutaki naomba tule mishikaki.
Na swali la mwisho. Okay. Haya. Okay. Wamemgusa kidogo amejiua.
Hebu nenda nje, hebu nenda nje.